Tayib. Katika makosa yanayofanywa katika tawafu, mimi nitataja yale makosa ambayo watu wengi wetu wafanya. Kuna watu wakifika pale kwenye Al-Kaaba asema kweli mimi siwezi kuigusa Ruknul Yamani wala Hajarul Aswad, lakini nitaka niiguse tu ile Al-Kaaba, ule ukuta wa Al-Kaaba nitaka niuguse. Mwajua nyinyi mna neema hapa Munawara, ukuta uko rangi ya ukuta wa Al-Kaaba, sio? Basi gusa. Hakuna thawabu yoyote utapata kwa kugusa Al-Kaaba isipokuwa kugusa zile sehemu ambazo sheria imekuamrisha. Umar ibn al-Khattab asema kuliambia Hajarul Aswad, inni la a'lamu annaka hajar, mimi najua wewe ni jiwe tu. Walaula anni raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, na lau kama mimi sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akibusu hapa, wallahi singekubusu. Mbusu jiwe la kazi gani? Kwa hiyo hili ni kosa ambalo baadhi ya wanaokutufu hufanya. Kadhalika msongamano wa wanaume kwa wanawake. Na waomba wale ambao wako na wanawake na nini, wakati twaenda ama sa'i, tujaribu sana kujiweka mbali na zahma na kujiingiza kusukumana wanaume kwa wanawake. Kwa hivyo ukiona kuna zahma, wewe waona kwa mbele yako, jaribu kujitoa nje ili uondoke kwenye ile zahma, utembee. Kwa kadungwa chuk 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 chuk. Sasa na kiva unajua mvijitu vifupi sasa ya kudunga dungwa chuk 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 chuk. Sasa na kiva unajua mvijitu vifupi sasa ya kudunga kwenye kiuno huko saa nyingine. Ah, nani huyu? Wapata kile kijitu cha kuangalia tu pale chini. Na we cheka kama unavyocheka hapa. Ukimwona mtu akudunga dunga hivi we cheka tu. Yeye pia atacheka, atajua nampata mtu sie. Cheka tu, usichukulie. Ukianza kuchukulia kila kitu ukifanyiwa uchukulie, wallahi utapata tabu. Kwa sababu watu watoka nchi mbalimbali. Yeye akufanyia vile, unaona huyu anikosea, lakini mwache. Wewe kumbuka kwa kwenye ibada kubwa sana pale. Fanya subra. Fanya subra. Wakilala jamani, wakoroma. Tena wakoroma mbaya sana. Sasa kama wale mwambie, angalia wewe usilale mpaka sisi tulale. Wewe usilale mpaka sisi tulale. Tukishalala sote kisha wewe utalala. Alafu na wewe ufanye bidii uje mapema, ama sivyo ndugu yangu hutolala. Hutolala. Nakwambia ukweli, kuna wengine utafikiri generator limekuwa ubavuni mwako. Wallahi alazim, mashallah.